Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah, wassalatu wassalamu ala rasulillah salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumillah, thumma amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Faqad faza almuttaquna haytha qala ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ndo dhaminul asma la taqwa. Hakika kabisa wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, na mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'an amethibitisha inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu, amma maudhu'u al-khutba, sehemu ya khutba yetu ya leo, saatahaddathu haula almaisha, moja kwa moja nitazungumzia maisha. Tukizungumza maisha tunamzungumza binadamu, na tukimzungumza mwanadamu anaingia kafir na anaingia Muislamu. Ndugu zangu katika iman, maisha ni nini? Almaishatu kalimatun jami'un. Unapozungumza maisha ni neno ambalo linakusanya. Kwa hiyo fayadkhulu fi maani almaisha iddatu maanin, zinaingia katika neno maisha maana nyingi sana. Walillahi alhamdu, Allah akituwafikisha kuzungumza, tutajaribu kueleza vigao vya maisha kwa namna ambayo Allah atatuwafikisha kuieleza. Miongoni mwa maana za maisha, kwa mfano, kabahthi an tariqi allati taishu biha fi hayatika kullah, kama vile kutafuta njia ambayo utaishi wewe kwa njia hiyo katika maisha yako yote. Minal muamalati, kama kufanyiana miamala ya kawaida baina nnasi katijara waziraa wa idarati shuuni almujtama katabibin wa maridh, kama vile kufanya biashara, vilimo, kuendesha mambo ya jamii. Hayo ndo maisha. Wa minha man qal, na miongoni mwa maana za maisha yupo yule ambaye ameifasiri kwa maana hii, amesema yeye almaishatu huwa alhayatu, maisha ni uhai. Walhayatu, na uhai, dhiddu lmaut, ni kinyume cha umauti. Anakusudia nini? Ai alhayatu laha taksimatun, uhai wenyewe maisha yana vigao. Kuna hayatun ruhiyu bialaqati nafsi waljasadi wa yashmulu aljasad al'adhaa kullah, maisha ya kiroho ambayo yanaambatana na nafsi pamoja na kiwiliwili.
na kiwiliwili kinakusanya viungo vyote. Lakini namba mbili, kuna hayatun barzakhiyu, kuna maisha ya barzakh, maisha ya akhira, yani baada ya mtu kufa atakapozikwa pale tena kuna maisha. Fahadhihi almaisha, maisha haya laisat kaaishina, si kama maisha yetu haya ya duniani. Lakini tutakaposema tunatafuta maisha, ahuwa sahihun am khata'un, hili neno ni sahihi katika dini au ni makosa? Hadha huwa sahihu, neno hili ni sahihi kabisa, bimujarradi qaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah ambayo ameisema, waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kuwa ni sehemu ya kutafuta maisha. Allah katika Qur'ani anathibitisha. Sasa fi istifsali darajati al-aya, katika kuichambua vizuri hii aya ili tupate maana nzuri ya maisha, nastafidu, tunapata faida ala anna almaishata, kwamba maisha huwa albahthu an kulli ma yahtaju ilayhi alinsanu fi maishatin lailan wa nahara, ni kule kutafuta kila kitu ambacho mwanadamu anakihitajia katika maisha usiku na mchana. Ghaira anna Allah ta'ala, isipokuwa kwamba Allah jaala an-nahara makana al-aish, yeye kaufanya mchana ndio sehemu ya kutafuta nini? Kutafuta maisha. Mwenyezi Mungu anasema tena katika Suratul Jumua, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, patakaponadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, harakisheni katika dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Wadharul bai'a, hacheni kuuza, ni maisha hayo. Dhalikum khairun lakum, jambo hilo la kuharakia sala ni bora kwenu, in kuntum ta'malun, mkiwa nyinyi mnatambua. Fa idha qudiyati salatu, itakapomalizwa sala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni ardhini, wabtaghu min fadlillah, kisha tafuteni fadla za Allah tabaraka wa taala, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana ili nyinyi mpate kufaulu. Lakini katika aya hii pia vile vile tunapata faida. Faida gani ambayo tunaipata? Nastafidu fi hadhihi alaya, tunapata faida katika aya hii ala anna alfalaha fi lmaishati, kwamba kufaulu katika maisha kuna njia zake. Ni njia zipi ambazo tukizifanya zitatufanya tufaulu katika maisha? Njia ya kwanza, an tadhkura Allaha dhikran kathira, ili upate kufaulu katika maisha uwe una desturi ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Fi makani tijara, katika sehemu za biashara, wa ghairiha, na sehemu zingine. Lakini maana ya pili ya kufanikiwa sisi katika maisha, tarkul i'radhi biawamiri llahi ta'ala, ni kule kuacha kupuuza amri za Allah tabaraka wa taala. Ina maana ukiwa unapuuza amri za Allah tabaraka wa taala, hata maisha yako yanakuwa si mazuri. Na ushahidi tutaleta mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote yule atakayepuuza utajo wangu, dhikri yangu, hakika kabisa ana yeye maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, lakini hautakuwa tu na maisha ya dhiki, lakini Mwenyezi Mungu anasema na tutamfufua siku ya Kiyama kipofu. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mwingi wa kupinga, atamuuliza Allah tabaraka wa taala, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na ilhali kwamba nilikuwa ninaona.
Mwenyezi Mungu atamjibu kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, ndo kama hivyo zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukazisahau, wakadhalika alyauma tunsa, na wewe leo unasahaulika. Ndugu zangu katika imani, njia ya tatu ambayo itatufanya sisi tufaulu katika maisha yetu, nadharu ila rasul sallallahu alayhi wasallam wal iqtida'u bih, kumwangalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kumuiga. Mtume alikuwa anaishi vipi? Mtume alikuwa anafanya vipi? Hapo sisi ndio tutafaulu katika maisha. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa huyu bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo tuige maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili maisha yetu yawe mazuri ya kidunia na akhira. Kaifa kana yaishu rasul, vipi alikuwa mtume anaishi maisha yake? Kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi, katika utoto wake, yar'a alghanam, alikuwa anachunga mbuzi li ahli Makka, kwa watu wa Makka, wale mbuzi wa watu wa Makka, biujratin yaishu minha, kwa malipo ambayo yalikuwa yanamfanya mtume anaishi kwa malipo yale ambayo analipwa kwa ule uchungaji wake mbuzi. Ndugu zangu katika imani, hapa tunajifunza kitu. Hata wewe leo hii usiwe unabweteka katika maisha yako, fanya kazi ili upate malipo, maisha yaende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi wa watu wa Makka biujratin yaishu minha, kwa malipo ambayo alikuwa anaishi kupitia malipo hayo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipofika miaka 9 katika umri wake, safara ila Sham, alisafiri kuelekea mji wa Sham kwa lengo la nini? Bitijara, kwa lengo la kufanya biashara. Ni maisha. Lakini mtume hakuishia hapo. Fil khamisati wal ishirina min umrihi, pale alipofika miaka 25 katika umri wake, safara ila Shami, alisafiri tena kwenda Sham, maratan thania, mara ya pili, fi tijara, kwa lengo la biashara, lisayidati Khadija, biashara ya mama Khadija. Waqad ikhtarathu lihadha alamal, mama Khadija alimteua mtume kwa ajili ya kumfanyia kazi yake, liannaha sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa, kwa sababu mama Khadija alisikia ukweli wake mtume, alisikia uaminifu wake mtume na tabia zake zilizokuwa tukufu na mzuri. Pia vile vile tunajifunza kitu katika kutafuta maisha. Umeajiliwa, unafanya kazi, basi jitahidi kuwa na tabia zilizokuwa mzuri, ili mradi usiharibu kibarua chako. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mama Khadija kumsikia tabia zake, akampa biashara, akamwajiri. Lakini baada ya kurudi kwa mara ya pili, baada ya kupendezewa na zile tabia zake, akamposa na akamuoa kabisa. Haya ni maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo fanya uchunguzi, utagundua fakibaru tharwati fil alam, matajiri wote wakubwa wa ulimwengu, alladhina yatajiruna bitijara, utakuta ni wafanyabiashara, ni matajiri wakubwa, wakina Bakhresa, wakina nani. Kwa hiyo kufanya biashara ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza kitu hapo. Njia ya nne ya kupatia katika maisha huwa safar, kusafiri. Unaweza ukajiuliza, sasa kusafiri kuna faida gani katika maisha? Kusafiri kuna faida kubwa katika maisha. Imam Shafi siku moja alikuwa anasema, tagharrab anil awtani fi talabil ula, safiri kuziacha nchi katika kutafuta mambo matukufu. Wasafir, lakini tena safiri, fa fil asfari khamsu fawaid, katika jambo la kusafiri kuna faida kuu tano.
Faida ya kwanza ya kusafiri, tafarruju hammin, kuna kuondosha majonzi na fikra. Asa wala alla, huenda pale katika mji ambao wewe unakaa watu wanakupiga majungu, maisha yako sio mazuri, watu wanakufitini, lakini ukisafiri utakutana na watu wengine ambao watakufanya zile stress zako ziondoke na upate furaha katika maisha yako. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, Imam Shafi anasema waktisabu maishatin, kuna kuchuma maisha. Pengine katika mji huu umepiga haso zako, umetafuta maisha hayaendi, mipango migumu. Safiri shekhe, ama kule utakakokwenda maisha yatatanzuka, Allah atakujalia utakuwa na kipato. Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya afanikiwe katika maisha ni kule kuhama Maka kwenda wapi? Madina. Lakini katika safari faida nyingine, wa ilmun, kuna kusoma pia vile vile, wa adabu, na kuna kule kujifundisha ustaarabu. Umetoka hapa umekwenda Marekani, utakuwa unajua ustaarabu wa watu wa kule. Umekwenda South Africa, utakuwa unajua ustaarabu wa watu wa huko. Lakini wasuhbatu majirin, na kuna kusuhubiana na watu watukufu. Kusuhubiana na watu watukufu, kwa mfano kama vipi katika maisha. Hata mimi leo hii ningekuwa bado nipo Kilwa, nisingekutana na hawa Star TV. Leo hii Star TV tunao, lakini nini? Suhbatu majidi, kusuhubiana na watu wa nini? Watukufu. Waqala aidha, Imam Shafi akasema tena vile vile miongoni mwa faida za kusafiri, anasema ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min raha, hakuna kabisa raha kwa mtu ambaye amekaa sehemu moja tu, kila siku upo hapo hapo shekhe, hauami. Fadai al-awtana waqtarib, ama basi kwanza, alafu kuwa mgeni katika miji ya watu, ili usome mazingira ya watu, wanatafuta vipi maisha, wanaishi vipi, ili upate faida. Safir, safiri, tajid iwadan amman tufariquhu, utapata badala ya wale watu ambao unaachana nao. Anasema wansab, pata tabu, fa inna ladhidha alaishi fi nasab, hakika kupata tabu ndo maisha mazuri yanapatikana hapo katika kupata tabu. Hapo unapopata tabu ndo kuna maisha mazuri hapo hapo. Anasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona maji yakitulia sehemu moja kuna yaharibu. Kule kutulia kwa maji kuna yaharibu yale maji. Insaha taba, yakiwa yanatiririka maji yanakuwa mazuri. Wa in lam yajri lam yatib, na kama hayakuwa yanakimbia maji hayasafiki hata siku moja. Faida ya safari. Lakini fafalasifatu lkauni taqulu, falsafa za ulimwengu zinasema ala anna almaisha, kwamba maisha arrukub wanuzul, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Leo una hali nzuri, kesho una hali mbaya. Leo ulikuwa tajiri, kesho unakuwa maskini. Imam Shafi'i kaeleza tena maisha, anasema addaharu yaumani, zama ziko aina mbili, dha amnun wa dha khatarun. Kuna zama ambazo zina amani na kuna zama ambazo zina hatari. Wal aishu aishani, na maisha vile vile yapo aina mbili, dha safun wa dha kadarun. Kuna maisha kipindi fulani yanakuwa yana mitibuko kwako, lakini kuna kipindi fulani yanakuwa maisha safi. Usishangae ikikukuta hali hiyo kwamba wewe katika kipindi fulani ukawa una hali ngumu, pesa zimekata, majanga yamekuzidi. Usihuzunike sana, ndo hali ya ulimwengu jinsi ilivyo. Fafil qiyasi, lakini kipimo cha akili kinaonesha kwamba mitihani inakuwa mingi kuliko ule uzuri wa maisha. Analithibitisha tena, anasema mihanu zamani kathiratu la tanqadhi, mitihani ya zama ni mingi haimaliziki. Wasururuhu yatika kal ayadi, furaha yake inakuja kama masikukuu. Wasururuhu yatika kal ayadi, furaha za mitihani zinakuja kama idi mwaka hadi mwaka. Malaka al-akabira fattaraka riqabahum, mitihani imewamiliki watu wakubwa ikafanza utumwa shingo zao.
Tarahu mrika fi yadi al-awghadi, utamuona mtu mtumwa katika mikono ya watu madhalili. Leo hii angalia, inawezekana kabisa mtu mzee mzima kutokana hana pesa, kijana tu kamsaidia, basi anauta mzee, mzee wangu nashukuru sana kwa kunipa shilingi 1000 mzee wangu. Yaani kutokana na nini? Kutokana na ile mitihani ambayo imeandamana kwa yule mzee, imefikia hatua mtoto mdogo anamwita mzee wakati yeye ndo mzee. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين يا الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan ayuha almu'minuna alkiram, enyi ndugu zangu katika iman, usikum wa nafsi maratan thania, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ndo unwanu taqwa, yeye ndo dhaminul asma la taqwa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale wenye kumcha Mungu mafanikio na kufaulu. Ama maudhui khutbati thani, sehemu ya khutba yangu ya pili ni ule ule mwendelezo wa khutba ya kwanza. Tunazungumza maisha. Maisha yana tafsiri ya kilugha na yana tafsiri ya kisheria, lakini al-Imamu Ar-Rafi, Imamu Rafi katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa 9 safha ya 712 anasema al-maishatu, maisha huwa fi'lu amrin bigharadin wa azmin qati'in, maisha ni kule kufanya jambo kwa malengo maalumu na makusudio maalum. Wa shar'an, na maisha kisheria, huwa al-azmu sahihu watartibu sahihu, mipango maalumu ambayo ni mizuri, mpangilio ambao ni mzuri sahihi, ay al-adatu sahiha bi'ibrati quwwati al-aqli wa bi'alaqati al-fikrati sahiha, kwa mazingatio ambayo yanaambatana na akili iliyokuwa sahihi, biinshai al-amri sahihi, kulianzisha jambo lililokuwa sahihi, bimuddatin sahihatin wa tariqatin sahiha, kwa muda sahihi na kwa njia iliyokuwa sahihi. Ina maana kama utafanya jambo ambalo kinyume na kisheria na jambo ambalo sio zuri, hayo yatakuwa sio maisha ambayo sheria inaruhusu na nchi yetu inavyoruhusu. Ndugu zangu katika imani, maisha gani ambayo sisi tunatakiwa tuishi katika ulimwengu na katika nchi yetu ya Tanzania? Maisha gani ambayo sisi tunatakiwa tuishi? Almaishatu sahiha allati turai hudud Allah wa hudud ad-dawla. Maisha sahihi ni yale ambayo yanachunga mipaka ya Allah na yanachunga mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano, idha nahaka Allahu shurba al-khamri, Allah tabaraka wa taala atakapokukataza suala zima la kunywa pombe, fala tashrab, basi moja kwa moja wewe usinywe. Wa idha nahaka bitarki zina fala tazni, akikukataza Allah tabaraka wa taala kuzini, basi usizini. Lianna fihima madharatun, kwa sababu katika jambo hilo kuna madhara. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithu alfaqra, zinaa inarithisha ufakiri. Kwa hiyo miongoni mwa madhara ya zinaa ni kufukarika, maisha yako yatakuwa magumu, kwa sababu kuna bajeti zingine utakuwa unazitumia pasi na malengo.
Kwa kuharibu katika zinaa kwa wewe mwanamke ambaye unamzini. Lakini pia vile vile, wa idha nahaka dawlatu an shurbi alhashisha, sasa nchi, sheria ya nchi kwa mfano inakukataza kuvuta bange, fala tashrab, usivute, liannaha haramun inda Allah, kwa sababu hiyo bange ni haramu mbele za Mungu, wa haramun fi dawla, lakini pia vile vile inakatazwa katika sheria za nchi. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu muskirin, kila kinacholewesha, khamru ni pombe, wa kullu khamrin, na kila pombe, haramu ni haramu. Sasa madhara yake, fallahu yuaqibuka fi nnari jahannam, Mwenyezi Mungu atakutesa kwa kukutia motoni. Wa daula, tuna nchi, tuaqibuka fi sijni, nchi itakufunga kwa sababu umekamatwa na bange. Madhara hayo, na haya maisha haya si mazuri kwa Mtanzania. Qala taala, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, i'lamu, tambueni, annama alhayatu dunya la'ibun, kwamba maisha ya dunia ni mchezo. Annama alhayatu dunya la'ibun. Angalia hii tashbihi, iangalie hii tashbihi ambayo Allah tabaraka wa taala akatoa mfano, walahun, lakini ni upuuzi, wazinatun, ni mapambo tu shekhe, watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu ambayo sifa yake ni udanganyifu. Ndugu zangu katika imani, ni yapi maisha bora kwa kila Mtanzania? Maisha bora kwa kila Mtanzania, kuna vigao ambavyo nitavitaja kila mtu apate faida, kisha tutamaliza. Jambo la kwanza ni kabulu qadha'illahi fi maishatika, inatakiwa ukubaliane na hukumu za Allah katika maisha yako yote ya kila siku. Wa min ad-dalili ala al-qadha'i wa hukmihi, na miongoni mwa dalili ambazo zinaonesha kwamba Mwenyezi Mungu ana hukumu, lakini pia vile vile ana hukumu na hikma yake katika maisha. Imamu Zarnuji yeye anasema bu'usul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi, ubaya wa maisha wa mtu mwenye akili nzuri ambaye ana confidence katika mambo yake, lakini uzuri, yani ubaya wa maisha kwa mtu ambaye ana akili kwa vizuri, wa tibu aishi al-ahmaqi, na maisha mazuri kwa mtu mjinga. Hapa ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu anapanga yeye mwenyewe. Inawezekana mtu msomi ana madigrii kibao, lakini hana kazi, anaishi maisha magumu. Lakini wewe mtu folena tu, akili hauna, mjinga mjinga, una maisha mazuri shekhe, una pesa mpaka pa kuziweka hauna. Hii inatakiwa wewe msomi au wewe Mtanzania ukubaliane na maisha haya, kwa sababu ndio dalili ya qadha ya Allah tabaraka wa taala. Zarnuji hakuishia hapo, akasema jambo la pili, Imamu Zarnuji anasema aljiddu fil maisha, inatakiwa ujitahidi katika maisha kutafuta, usiwe unabweteka bweteka. Na akasema aljiddu yudni kulla amri shafi'in, jitihada ndo zinakaribisha kila jambo ambalo liko mbali. Waljiddu yaftahu kulla babin mughlaq, na jitihada ndo zinafanya kufungua milango ambayo imefungwa, milango ya riziki ambayo imefungwa. Wewe ukijitahidi, Mwenyezi Mungu atakusaidia, na anathibitisha katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda kwetu, wamejitahidi, tutawaongoza njia zetu za kutafuta nini? Riziki. Wa ahaqu khalqillahi bilhammi mru'un, kiumbe ambaye anatakiwa kuhuzunikiwa, dhu himmatin, mtu ambaye ana himma ya kutafuta, yubla bi'aishi dhayiqi, lakini ameonjwa kuwa na maisha ya dhiki, anajitahidi kutafuta mashallah, lakini Mwenyezi Mungu hajampa, kila siku anaambulia ufukara. Lakini inatakiwa bado apambane Na aelewe kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndo aliosababisha awe na maisha magumu. Jambo lingine, an-nadhar, kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia vile vile kuangalia watu waliokuwa chini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa a'la minkum. Katika maisha inatakiwa uwe na desturi ya kuwaangalia watu wa chini. Ukiwaangalia watu waliokuzidi uwezo, itapelekea utaua, utakaba. Si una tamaa? Una tamaa ya kuangalia watu ambao wamekuzidi uwezo. Ridhika na kipato chako, waangalie watu wa chini yako, utakuwa unafanya vizuri katika nini? Katika maisha. Jambo lingine, atawakkul, kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yeyote yule mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala, basi yeye Allah ndo toshelezo lake. Lakini la mwisho tunamalizia taarufu ila Allahi, kumjua Allah tabaraka wa taala. Na mwenyewe anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taarraf ila Allahi yaarifka fi shidda, mjue Mwenyezi Mungu katika raha, atakutambua katika shida. Sio wewe ukiwa na maisha mazuri ndio uko bize msikitini hauingii, ila ukiwa na maisha magumu ndio dua nyingi. Haitakiwi hivyo. Mjue Mwenyezi Mungu katika hali ya raha, Mwenyezi Mungu atakujua pale unapokuwa na shida. Wa'lam anna ma akhtaka lam yakun yusibaka, tambua lenye kukukosa hata siku moja haliwi lenye kukupata. Masabaka lam yakun yukhtiaka, na lenye kukupata haliwi lenye kukukosa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati khulafa'il kiram humat al-islam amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik maisha Tanzaniyin. Allahumma barik رئيس جمهورية تنزانيا ماما سامية سلوح حسن. اللهم بارك هذا المعيشة برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم ترحمون ولذكر الله أكبر والله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله على التمام والكمال. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.